Kwa mwaka wa 5 mfululizo, jambo linaloonyesha dhamira ya dhati ya kuyaendeleza. Kwa mwaka huu mashindano haya yalianza tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2026 yakiwa na washiriki 44, na leo tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2026 tumefika kilele chake kwa mafanikio makubwa. Hakika huu ni ushindi, hakika huu ni ushindi kwamba penye nia pana njia. Ndugu washiriki na waheshimiwa wote, mchezo wa drafti umeonyesha kuwa ni daraja linalowaunganisha watu wa rika mbalimbali, vijana, watu wazima na wazee, na kuimarisha mshikamano wa jamii. Kupitia mchezo tunajifunza kufikiri kwa kina, kupanga mikakati, kuwa na subira na nidhamu, na kujenga urafiki na umoja. Waheshimiwa, tunatoa shukrani za dhati kwa mdhamini wa mashindano haya, Mheshimiwa mbunge wetu Deo Mwanyika, kwa kuendelea kusimamia na kuunga mkono michezo hii ya akili. Mwaka jana tulipatiwa madrafti na mabenchi, jambo lililosaidia sana kukuza mchezo huu katika vijiwe vyetu. Kwa moyo wa shukrani tunasema asiyeshukuru hana baraka.
Lakini kwa kadri siku zinavyoendelea na kwa jinsi Mheshimiwa mbunge alivyoamua sasa kuutangaza na kuinua mchezo huu, ninaona mchezo unazidi kuungwa mkono. Nina hakika mwakani sasa huu ukumbi utakuwa mdogo. Mungu awabariki sana, tuendelee kuunga mkono mchezo wa draft ambao Mheshimiwa mbunge ameweka kama sehemu ya michezo mikubwa kwenye jimbo letu la Njombe, na sio majimbo mengi kwa Tanzania, inawezekana labda ni majimbo mawili matatu ambayo yanapromoti mchezo kama huu. Naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa mbunge wetu. Lakini nitakuwa ni mchoyo wa fadhila nisipomshukuru Mheshimiwa Alfred Luvanda, diwani mstaafu wa kata ya Ramadhani na bingwa wa draft Mwanyika Draft Cup 2026 kwa jinsi alivyofanya vizuri. Na mjua Akiba fundi viatu pale chini ni rafiki yangu, ninajuaga na akili nyingi sana za draft, lakini leo amekutana na akili ya Ramadhani amenyosha mikono. Asante sana Mheshimiwa Luvanda, nimebarikiwa na wewe. Ninajua tunarudi sasa kupiga mbuzi katani Ramadhani.
Lakini niombe niwapongeze Wananjombe wote mliofika hapa leo kumuunga mkono mbunge wetu kwa kila anachokifanya. Mimi nawaomba Wananjombe tumuunge mkono mbunge wetu kwa yale anayotufanyia. Tuipende michezo, tupende maendeleo, tusipende vitu vingine ambavyo vinatusababishia mkoa wetu ukose amani.
Ni matumaini yangu kwamba mashindano haya tutayapeleka katika ngazi nyingine. Tunafanya hapa Njombe mjini. Sasa mbunge wa Njombe mjini wote tunajua ni mbunge wa vijiji na mji. Sasa na Igominyi na wenyewe wanalalamika, mbona sisi hatuoni draft huko? Kwa hiyo nikawaambia tulieni kwanza. Tucheze kwanza mjini hapa, tupate na mabingwa, alafu tutakwenda tena huko Igominyi. Kwa hiyo hatusemi kama tunawatenga wengine, lakini kitu lazima kianze mahali fulani. Hatimaye tutafika hata kwenye maeneo ya vijijini tukawachezesha draft. Nasikia kwanza kule Mchina anachezesha pool sana. Sasa waendelee na pool kidogo kule. Nipende kuwapongeza sana washindi wetu. Ndugu yangu Alfred Luvanda, mimi namuitaga Daktari Luvanda, ndio mshindi wetu wa Mwanyika Draft Cup kwa mwaka huu. Sasa nakumbuka mwaka jana mimi sikumuona akicheza, lakini siku moja nikamuuliza, sababu najua ni mcheza draft, kwamba mbona hukushiriki? Akasema mwaka huu sijashiriki, lakini siku zijazo nitakwenda kushiriki. Na ametudhihirishia leo kwamba kwa kweli analijua draft. Mimi nakushukuru sana na kupongeza sana. Lakini nawapongeza na mpinzani wake ndugu yetu Kiba. Anasema kuna siku zinaganda. Naye ni mchezaji mzuri.
Lakini leo haikuwa siku yake, naona alizidiwa kete kwa mbali kidogo. Kwa hiyo sisi na wewe tunakupongeza, maana kuwa mshindi wa pili, maana naye amegaragaza wengi. Amegaragaza wengi mpaka akafikia hatua ya kuwa mshindi wa pili. Na tuna washindi wengi, mshindi wa tatu, lakini tuna washiriki wengi. Ndugu zangu, niwapongeze wote kwa ujumla wenu kwa kushiriki kwenye michezo hii. Michezo hii inazidi kupata hamasa. Na katibu hapa ametueleza. Nakumbuka mwaka jana wakati kukawa na malalamiko madogo madogo ya kwamba mashindano haya kuna hiki hakuna, kuna hiki hakuna. Swali moja tu niliwauliza wale viongozi, sikumbuki walikuwa ni nani. Mmeomba? Sema tulitaka tuandike barua. Sasa kama kuomba alafu unalalamika, yani wewe na maana hujitambui. Kwa hiyo mwaka huu mmefanya vizuri. Mliohitaji kwanza yale ambayo mliyaomba mwaka jana, wote ni mashahidi tulitekeleza. Mlihitaji mabenchi kwenye vijiwe, tukapeleka mabenchi ya kutosha. Tukapeleka madrafti ya kutosha. Kwa hiyo tukaanza kutasapakaza mabenchi na meza kwenye maeneo yote ya vijiwe ambayo wao wachezaji ndio walio yatambua hayo maeneo, sio mimi. Na tukapata maeneo zaidi ya 30, kama 26 hivi. Kwa hiyo tumepeleka mabenchi kwenye maeneo yote hayo. Kwa hiyo ninafurahi kwamba jambo hilo limefanyika vizuri, na matokeo yake tumepata mwitikio mkubwa zaidi wa wapenzi na washiriki wa mchezo wa draft. Na tumepata bingwa leo ambaye ni bingwa tofauti kabisa na miaka mingine yote kwenye mchezo wetu wa Draft Cup. Kwa hiyo ni jambo la faraja.
Na kwenye awamu yako hii ya tano ya mashindano, tangu umeanza kuandaa, kiu yako ya kuona unasukuma zaidi mchezo huu mbele, unaona imefanikiwa?
Kiu yangu haijafika pale nilipotaka. Mchezo huu haitakiwi uchezwe ushindanishwe ndani ya Njombe peke yake. Unatakiwa ushindanishwe Njombe kwanza, sio jimbo la Njombe mjini peke yake. Ikiwezekana na majimbo mengine yatoe wacheza draft ambao ni wazuri, Wanging'ombe, Lupembe, Ludewa, Makete, Makambako, na wao, na nina uhakika Makambako hawezi kukosa wachezaji wazuri wa draft. Inatakiwa tufike mahali sasa tushindanishe mkoa wetu, na ikiwezekana tupate watu wazuri sana wakashindane kwenye kanda. Kama mashindano ya kanda hayapo, basi na uhakika mashindano ya taifa yatakuwepo. Waende wakashindane kwenye mashindano ya taifa. Nia yetu siku zote ni kuitambulisha Njombe. Tunataka bingwa wa draft isemekane kwamba bingwa huyu anatoka mkoa wa Njombe. Ndio kiu hasa nitakaposema imetimia. Kwa sasa hatujafika huko bado, na ninafahamu na kutambua inawezekana mwaka jana jambo hili tuliahidi mwaka jana kwamba tutapanua, lakini mwaka jana ulikuwa mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo ni mwaka kidogo na mambo mengi, kwa hiyo ilikuwa ngumu na unahitaji ushirikiano na ushirikishwaji wa wabunge wengine. Kwa hiyo wabunge wengi walikuwa kwenye akili yao kwenye uchaguzi. Kwa hiyo nadhani pengine tutapata nafasi kwa siku zijazo, kwa maana ya awamu ya 16, labda tuweze kuona namna gani mabingwa wetu tuwashindanishe kwenye michezo mingine. Na ninafurahi kwamba bingwa aliyepatikana leo Daktari Alfred Ruvanda, ambaye amewahi kuwa kiongozi ndani ya chama na diwani wa kata ya pale Ramadhani siku za nyuma, anaonyesha ana kiu ya kwenda mbele zaidi, sio kushinda hapa tu, ya kuona namna gani anaweza akashindana na watu wengine wa mikoa mingine na hatimaye afike mpaka kwenye taifa. Kwa mimi nampongeza sana. Ndio maana yake tumekuwa na hii michezo ya Mwanyika Draft Cup, lakini tumekuwa na Mwanyika Cup kwa muda mrefu sasa ambayo imeendelea kuwepo. Tukimaliza Mwanyika Draft Cup tunafungua pazia la Mwanyika Football Cup au tunaita Mwanyika Cup, na kimsingi huwa tunaanza na usajili. Kwa hiyo natoa wito kwamba watu wakae mkao tena wa kufurahi, wa kusherekea, kwa sababu Mwanyika Cup huwa inaanza baada ya shughuli za kilimo. Kwa hiyo mwezi kuanzia wa 7 usajili utaanza, na tunataka Mwanyika Cup iliyoboreshwa katika kipindi hiki.
Na wana Njombe watarajie nini sasa katika awamu hii ya sita, lakini pia kipindi chako cha pili cha
Wana Njombe watarajie kwamba kwanza utakuwa ni mwendo ule ule wa kutotoa michezo au kupunguza michezo iliyopo inaendelea na inaboreshwa, lakini watarajie makubwa zaidi, kwa maana ya kwamba tuangalie na michezo mingine ambayo pengine inahitajika ije katika kapu hili la Mwanyika Cup iweze kushindanishwa. Mchezo kama wa pool au pool table Sio kwamba hapa Njombe hamna mashindano, yapo, lakini haya mashindano yanafanyika kwenye baa au klabu, kwa sababu kimsingi ndio yalikoanzia yanakochezwa, lakini tunataka tuyafanye, tuyape hadhi. Kuna watu wengine wanapenda pool table labda, lakini wasingependa kwenda kwenye kucheza kwenye baa, au hawapendi kutumia muda mwingi ndani ya baa, na kwenye baa kuna kelele zake ambazo wengine wanaona ni starehe, lakini wachezaji wengine wanaweza wasione kama ni starehe. Kwa hiyo tufike mahali wacheze huko, waendelee, watafutane mabingwa huko, lakini tufike mahali tulete michezo hiyo, wale ambao ni wazuri kwenye sehemu moja ambayo tutasema sasa wanakwenda kupata zawadi, au Mwanyika Cup pool table na yenyewe inaweza kutoa zawadi kwenye wachezaji wazuri kwenye pool table. Lakini sio pool table tu, kuna mchezo wa basketball, vijana wa kiume wapo na michezo ya basketball inaendelea, na sasa hivi tunapata viwanja vya basketball hapa baada ya shughuli hii nzima ya Mei Mosi. Nataka na wenyewe tuwaunge mkono, wajitokeze kwa wingi tucheze basketball. Lakini sio basketball, netball ipo, inatakiwa na yenyewe ichezwe. Kwa hiyo michezo mbalimbali tuweze kuileta katika kapu la Mwanyika Cup. Kwa sababu mimi ni mpenzi wa michezo. Mimi ni mbunge, mwenyekiti wa bunge, lakini ni mchezaji wa basketball wa bunge basketball team katika best 5 players na mimi nimo. Kwa hiyo napenda kuhakikisha kwamba na Njombe tunacheza basketball.
Ni mchezo ambao umeendelezwa sana saizi, kwamba kama vile nyinyi mnavyochukua live hii interview, draft sehemu tofauti limeshatunzwa kwenye kumbukumbu. Inabidi tu mtu yeyote ambaye alijui kabisa kutafuta tu link zinazohusika, na baadhi ya madrafti mengi loko yako YouTube. Draft limeendelea sana Tanzania kiasi kwamba ile system ya draft Dalmax imefika hatua imedevelop sheria za Tanzania. Unapo download tu inakwambia unataka kwa sheria gani. Sheria za Tanzania ziko pale na bendera ya Tanzania ipo. Ukichagua sheria za Tanzania inakuuliza una uzoefu kiasi gani, unataja pasenti, sijui kabisa, inakwambia download 40%. Ukishazoea inakupandisha 6 mpaka kuna kipindi inabidi ulicheze 100%, upande moja wewe, upande moja kompyuta. Kwa hiyo inasaidia sana kwenye kukuza fahamu. Sambamba na watu wanavyosoma kompyuta, na shauri vijana na watu wa kawaida wote, zoeni draft, linakupa wepesi wa kupata majibu magumu kwa haraka. Toka nimeanza ligi, wachezaji wake wengi wako aware tayari, ni wazuri. Mimi nimeshinda kweli, na bahati nimepata magoli mengi fainali tu, ila toka ligi imeanza nimekuwa nikishinda kwa gap ya goli 2-1, 2-1, 2-1. Hakuna mahali nimefika hata 3-0. Nilipopata goli 3 ilikuwa 3-1 na nilinusulika kusawazishiwa. Nusu fainali kuingia fainali nilifungwa 2-1 mpaka mechi ya 6. Nikajigeuza, nikasawazisha, wakatongeza mechi 2, ndiko nilikopata ushindi. Maana yake Njombe iko aware. Sasa shida iko hapa, watu wengi hawapendi kupokea mabadiliko haraka. Ndio hapo ninapoanza kumpongeza mbunge kwamba uamuzi wake wa kuanzisha huu mchezo kabla ma legend, kabla ma veteran hatujaondoka, ana uwezo kabisa atakaporudia mara tatu mashindano haya kuzalisha miongoni mwa mabingwa wa taifa. Yaani kati ya mabingwa 10 wa taifa, nafikiri baada ya kumaliza mwaka huu mpaka mwakani tunaweza tukaingiza mmoja, kwa sababu ni kipindi ambapo madraft yanapatikana mtandaoni na shindano limekuwa na maana na wachezaji wenye uwezo. Njombe mji peke yake tumeanza 42, Makambako wako kama 30, Ilembula kule pembeni kabisa kule wako kama 5.